E bwana, mambo vipi? Hii ni TOKAZAMANI TV. Langu jina naitwa Sadati Msauzi. Instagram natumia hivyo, unaweza kunifollow kwa kuandika tu Sadati Msauzi. Leo niko na exclusive interview na mama mzazi aliyewahi kuwa nguli wa filamu za Bongo maarufu kama Bongo Movie. Hapa namzungumzia Sadiki Juma Kilowoko maarufu kama Sajuki. Haya na ndiyo makazi ya mamake mzazi ambaye anapatikana katika mitaa ya Mateka, manispaa ya Songea. Kwa tumekuja kumtembelea ili tupate vitu vingi sana kutoka kwake. Nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, vile vile Twitter kama TOKAZAMANI TV. Lakini nikuombe tu ndugu mtazamaji wa TOKAZAMANI TV usubscribe YouTube channel yetu, vile vile ushare, like na comment kadri uwezavyo ili uwe kuwa mwanafamilia wa TOKAZAMANI TV. Weka alama ya kengele, gusa maandishi kwenye hiyo alama ya kengele ili uwe notified, yani uwe unapata taarifa kuhusiana na vitu vyote tunavyoviweka kwenye TV yetu ya TOKAZAMANI TV. Na hapa ndipo makazi ya mamake mzazi Sajuki. Twende ukaone vitu vingi ambavyo tunaenda kuongea naye kuhusiana na yeye, kuhusiana na familia yake. Leo mtakuwa na exclusive interview na Mama Sajuki ambaye anapatikana mitaa hii ya Mateka. Kwa hiyo niko naye hapa tuweza kujua vitu vingi sana kuhusiana na yeye, kuhusiana na familia yake. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Asante. Tanzania wanataka wajue vitu vingi sana. Binafsi yangu mimi wanataka wajue Mama Sajuki ni nani hasa.
Ndio mimi hapa, ndio Mama Sajuki. Watoto wangu walikuwa watano, lakini alizaliwa wa kwanza ambaye ni Mwanajeshi, wa pili alikuwa amebahatika kupata na ule walimu wa ile cash program ya nini ya Mzee Sumaye wakati wa Mkapa ule, lakini naye bahati mbaya alifariki. Akaja watatu ambaye Salome ambaye ndio wa nne ni Sajuki. Sajuki ndio huyo kama mnavyoona. Sina la kufanya, Mwenyezi Mungu akipanga lake ndio linakuwa. Lakini kila siku nakumbuka sana huyo. Mwingine naitwa Jasmine, ndio mdogo wa mwisho, kwa Dar es Salaam.
Tunaona wamama ambao wamewazaa mastaa wanatumia majina ya watoto zao na kuwa kubwa na kuwa wakubwa sana na kuwa maarufu sana, lakini imekuwa tofauti sana kwako Mama Sajuki. Umekuwa ni mtu ambaye hauonekani sana kwenye mitandao ya kijamii. Sababu ipi ambayo inakufanya usiwe sana huko kwenye mitandao ya kijamii?
Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mtoto ukimzaa sio wa kwako, na anapopata umaarufu ni sifa ya mzazi, lakini bado namwombea kwa Mungu. Ukijitia umaarufu bado utakuwa hufai chochote kwako, kwa sababu mtoto huwezi wewe ukawa maarufu. Umaarufu anaujua yeye mtoto kwamba nimezaliwa na mama yangu huyu, na mama unajua mwanangu huyu nimemzaa, wenzake wanampenda. Umaarufu, kusema maarufu unashindwa, kwa sababu kusema maarufu mwanao utamuuza. Haya basi, mimi nijiingize kwenye mitandao kwa sababu mimi Mama Sajuki? Hapana. Kuna yule mke wake WASTARA amebaki pale, wanapendana sana, yuko na mtoto. Hata nikijaribu kusema nimuombe mtoto, na yeye anataka kae na mtoto. Kutokana na ule upendo aliokuwa nao na mume wake, ana hamu sana akimwangalia yule mtoto na alivyofanana na Sajuki, anaona kama yuko na Sajuki. Kwa hiyo ndio hivyo, umaarufu hauna maana yoyote katika maisha ya duniani. Mungu ndio kila kitu. Yaani Mungu ndio kila kitu, unamshukuru Mungu, unamshukuru kwa kila kinachoendelea. Lakini huwezi kusema mimi nionekane kwa sababu mwanangu alikuwa fulani. Hapana, na ndio maana Mungu amemchukua. Sasa utafanya nini? Unazidi kujipa uchungu tu na majonzi mengi basi.
Marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani ukiachana na maisha kwenye filamu?
Mtoto wangu mimi alikuwa toka nimemzaa, ukuaji wake alikuwa mtundu sana. Alikuwa mtu wa kuchezea chezea vitu huku na huku huku na huku. Yaani ni mtu ambaye alipoanza tu kuongea na kujua kuimba akiwa mdogo sana, nilikuwa nashangaa na nasa nyimbo za redioni, hata huo wa Kiingereza anaimba. Sasa huyu vipi, mbona mwenzetu anaimba sana? Na mimi nilijua kabisa yule hata alivyokuwa amesema mama anaingia sanaa, nilijua atakuwa mwimbaji. Atakuwa mwimbaji, atakuwa sio bongo movie tena, yani kuwa kwenye filamu.
Alipoingia kwenye filamu nikajua kila kitu anapanga Mungu. Huwezi kusema kwamba mbona ulikuwa unaimba sasa mbona unaenda huku. Labda mwanzo wa kuimba ndio ulikuwa mwanzo wa kwenye filamu.
Ilichukua muda gani kukubaliana na maamuzi ya Sajuki ya kuingia kwenye tasnia ya filamu, kuamini kwamba yeye kwenye maisha yake kwa kutumia hiyo tasnia anaweza akapata mafanikio makubwa? Ilichukua muda gani kuliamini?
Mimi kama nilivyokuambia, umaarufu, juhudi ya mtoto mwenyewe. Sababu alipoondoka hapa alienda kusoma Makongo pale 5 na 6, akawa amechukua tena ujuzi zaidi pale kwa wenzake, wakawa wanaenda kuigiza akiwa shuleni. Kwa hiyo sasa mimi kuchukua yani maoni kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mtoto huwa si najuaga, unashukuru tu ndani ya moyo wako tu kwamba Mungu nakushukuru, huyu mtoto hawezi kuwa jambazi, hawezi kuwa kibaka, hawezi kuwa namna gani. Ila nakushukuru Mungu wangu kwamba umenipa kiumbe kwamba utakaa nifikirie kwamba sasa atakuwa hivi. Hapana. Sijawahi kufikiria hata mara moja. Ni Mungu mwenyewe tu. Ni Mungu mwenyewe aliyeamua kumpaisha na kumchukua.
Kipaji chake nilikuwa ni cha kurithi au ni alibahatika yeye kwenye familia au kwenye ukoo kuwa na kipaji hicho cha kuigiza?
Urithi kipaji, mimi nahisi kwamba labda maana kakangu mimi alikuwa ni mchoraji mzuri sana. Yaani naye alikuwa mchoraji wa kipaji kabisa. Kwa hiyo ni sanaa hiyo mojawapo. Kwa namna nyingine kwa kweli hamna. Yeye naye alipitia huko walikopitia.
Mafanikio ambayo tunayaona hapa nyumbani kwako na kwenye familia yako ni yale mafanikio ambayo yametokana na kazi ambazo alikuwa anazifanya marehemu Sajuki.
Hapana. Haya mafanikio ni ya kwangu mwenyewe, juhudi yangu. Najishughulisha na shughuli mbalimbali.
Kwa ni vitu gani ambavyo yeye aliviacha kwa namna moja ama nyingine tunasema bado vinaendelea kukusaidia wewe kama mzazi, yani kula matunda ya kazi yake aliyoifanya ya sanaa?
Yule aliacha studio, aliacha gari na vitu vingi. Lakini mimi vyote nilimwachia yule mama WASTARA yule. Nikasema akae aendeleze kwa ajili ya mtoto. Basi sikuchukua kitu chochote.
Na bila shaka alikuwa na kampuni moja ya uzalishaji, tunasema zile production, na ilikuwa inajulikana kwa J Film Company, wa J Film Company.
Waje.
Na baada yeye kutangulia mbele za haki, ile iko chini ya moja ya ndugu zake ambao wamebaki duniani au iko chini ya nani?
Iko chini ya mke wake kwa ajili ya mtoto. Tuliacha vyote kwa ajili ya mtoto. Tukasema sisi tuhangaike wenyewe, lakini mtoto asije kahangaika.
Mara ya mwisho kufanya mawasiliano na Wastara Juma ilikuwa ni lini?
Tumewasiliana mwezi wa kwanza mwaka huu 2021 wakati wa kusoma dua. Ila kwa sababu na yeye mwenyewe saizi anaumwa kidogo, tunashindwa kuwasiliana mara kwa mara. Sababu mama yake haniambiaje mimi naumwa. Nasikia tu watu wanaumwa sana, basi ndio hivyo.
Kuna baadhi ya skendo ambazo waga zinatokea sana kwa Wastara Juma kuhusiana na maisha yake, kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, labda mara anafunga ndoa na huyu, mara anatoka na hivi. Ile kama mama wa mtu ambaye una mjukuu pale, huwaga inakuumiza kiasi gani?
Kusema ukweli, mtu nafsi yake jinsi alivyo, mimi naonaga kama ana stress tu, amechanganyikiwa, yani ni kama mtu ambaye hakuamini kwamba angeweza kuondokewa na mwenzake kama yule. Lakini kwamba niumie mimi nini, hapana. Nakuja kufa siku si zako, nikamwacha na huyo mjukuu wangu huyo, sababu yeye ndio alivyo. Na vinginevyo mimi ninavyohisi tu siku zote nasema huyu ana stress. Hata wakilalamika watu waambia oh, stress zinamsumbua, mwacheni. Lakini ndio maana ukuta anaolewa hakai kwa na mume mmoja, mara ameachana na huyu, mara hivi. Najua ni stress tu, mahangaiko.
Yeye mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba kwenye maisha yake haitatokea tena kupata bwana ambaye walipendana sana wote wawili kama marehemu Sajuki. Mkiwa kama familia ya upande wa mume na anavyokuwa anatoa kauli kama hizo, ndugu wengine huwaga mnajisikiaje baada ya kuongea vitu kama hivyo, au huwaga mnamwambiaje?
Tunaumia, lakini sasa utamwambia nini? Kwa sababu yeye anaongea kwa watu wengine, sio kwa moja kwa moja.
Kwa namna nyingine naweza nikasema inawezekana kwa sababu hata upendo kwangu anao sana. Pamoja na mambo yote anayofanya haya, lakini upendo kwangu anao. Anajielewa kwamba mimi ni nani kwake.
Mara ya mwisho yeye kuja hapa nyumbani kukuona, yani namaanisha hapa Songea mjini, kuja kukuona wewe kutoka anakoishi Dar es Salaam kuja hapa Songea ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2018. Alikuja mwezi wa kwanza. Hajaja tena sababu ya maradhi yanamsumbua.
Okay, tunasema kwenye tasnia Bongo Movie au tunasema filamu za Tanzania kuna vyombo ambavyo vinasimamia, kuna vitu ambavyo vimepewa mamlaka kusimamia kama bodi ya filamu Tanzania, kuna COSOTA na kuna BASATA. Je, hivi vyombo vyote ambavyo nimevitaja hapa vimeshawahi kufanya mawasiliano na wewe kuhusiana na kazi za marehemu Sajuki?
Hiyo ndio sijawahi kusikia wala hata siwajui tu watu wenyewe. Inawezekana hata wao hawanijui na wala sifuatilii.
Kuna kipindi Mama Kanumba aliweza kupata gawio fulani kutoka kwenye makampuni ambayo alikuwa anafanya kazi na Kanumba ikiwepo Steps. Walipata baada ya serikali kufuatilia mikataba yao mara kwa mara kwa ilikuwaje, na baadaye akarejeshewa kiasi fulani. Kwa Sajuki haijawahi kutokea hii.
Haijatokea. Inawezekana mimi nimemwachia yote afanyaje huyo mke wake. Kama anaweza kufuatilia is okay. Kama hafuatilii basi, kwa sababu yeye ndo anaelewa zaidi na walikuwa wanafanya kazi pamoja na mume wangu. Kwa hiyo mambo yote anaelewa. Na hata kama labda anaweza akakwambia mama kuna hili na hili, hiyo sijawahi kusikia hata siku moja kusema kweli. Hata kama atafanya, atafanya mwenyewe kama yeye basi. Lakini nami nimeshamshukuru Mungu, sina jinsi. Nimezaa mtoto na katika maisha yakawa hayo, basi huwezi kusikitika, ni kumshukuru tu Mungu.
Bila shaka unafuatilia sana filamu za Bongo na pengine unawajua baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi hizo, lakini kila ukiangalia saa hizi ni kama Bongo Movie kama imeshuka kwa kiasi fulani hivi tofauti na kipindi kile ambapo marehemu alikuwa anafanya sanaa ya uigizaji. Unafikiri hii inachagizwa na nini hasa mpaka sanaa ikaporomoka kwa kiasi hicho?
Hiyo siwezi kudiscuss kwa sababu wao ni wao na maisha ni yao wao. Sawa eh? Kwamba wanaporomoka, watajua wao kuporomoka au kushuka, kupanda. Hilo siwezi kujadili kwa kweli.
Nafasi ya Sajuki kwa sasa unaiona wapi yani kwenye filamu?
Kwa kweli mimi sikufichi mtangazaji. Kuendelea kujadili masuala ya mwanangu naona napata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Naendelea kumuombea rehema na amani kwa Mwenyezi Mungu, pepo basi. Kwa sababu huwezi kujadili kitu kimeshaondoka. Mungu alinipa na Mungu akachukua.
Sasa.
Sasa kuendelea kumjadili tena mwanangu nafasi yake ingekuwa ile pale kwenye nini sasa? Mimi kama umaskini nimeshaupata. Sina msaada tena wa mtu wa kunisaidia, mwanangu ameenda. Sasa nikiendelea kusema kwamba angekuwa kama yule, inaniumiza sana. Kila mtu na cha kwake na uchungu wa kwake.
Baadhi ya wasanii ambao wamefanya kazi vizuri sana na marehemu, mmojawapo ni Vincent ambaye walifanya movie moja inaitwa Revenge na mwingine ni Gabo Zigamba, ambapo mara kadhaa tumemsikia yeye mwenyewe kwamba amesema pale alipofikia yeye ni kutokana na mchango mkubwa wa marehemu Sajuki aliyoutoa. Je, mawasiliano ya hawa watu yakoje?
Hamna, haya hapo. Wao wako na mama yao kwanza, pengine wanajua tu nimekufa. Hawajui kama ni
Kwa hata simu zile hazipo za kusema tumsalimie mama yetu.
hamna hata siku moja.
Kwa kumalizia malizia tu, unaweza ukawaambia nini wasanii wa Bongo Movie ambao tunasema walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na marehemu Sajuki?
Mimi nawaambia wajitahidi tu. Wajitahidi wawaenzi wenzao waliowatangulia mbele za haki, wasiwasahau. Kwa mfano yule anaitwa Cloud, sijui Cloud. Cloud nimewahi kuona amecheza movie mpaka ameenda kwenye kaburi la mwanangu mimi. Lakini mimi najua kwamba waendelee tu, sababu huyu Mungu ni huyu mmoja wa kwetu sote. Mungu ni wa kwetu, aliyemchukua yule alipenda yeye Mungu.
Aliowacha wamewacha wao. Kwa hiyo waongeze juhudi ili waweze kuonekana kama walivyokuwa wenzao, walivyokuwa Kanumba na Sajuki.
Ungetamani siku moja kwenye hii familia yako mmoja akawa anakifanya kile ambacho ndugu yao alikuwa anakifanya kipindi hicho?
Kusema kweli sihitaji kwa kweli. Sihitaji tena. Ni vizuri ilikuwa sana tu kama mwanangu angeendelea kuishi maisha ambayo yangeendelea. Lakini kwa jinsi alivyokatishwa sina hamu hata kidogo. Bora tu Mwenyezi Mungu na aendelee kumrehemu, ampe pepo mwanangu, hilo tu basi.
Kwa kumalizia, Watanzania unawaambia nini? Pengine labda kuna vitu wao labda walikuwa hawakujui au walikuwa hawavijui. Kwa kumalizia unawaambia nini?
Mimi kusema ukweli, Watanzania wenzangu, sisi tuendelee kuomba Mungu tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu, wenzetu wanaotutangulia tuendelee kuwaombea kwa sababu hawakosei wala Mungu hakosei.
Sasa.
Nchi hii ilikuwa na mtu mmoja anaitwa Magufuli, rais wa nchi hii. Amezaliwa kama walivyozaliwa hao kina Sajuki. Lakini ameongoza nchi kama nabii, lakini ameondoka. Kwa sote tutaondoka. Waendelee kuenzi wenzao, waendelee kufanya bongo movie yao kwa amani na maadili mema yanayempendeza Mwenyezi Mungu wakati wote. Wajua kwamba wanapofanya vile, hiyo sio vitu vya kusema kwamba vya hapa hapa, hapana. Hiyo viende mpaka peponi kwa Mwenyezi Mungu. Wajitahidi kufanya hayo kwa ajili ya mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata wao pia watapita tu. Hamna anayebaki. Hayo ni hayo tu.
Basi shukran sana kwa muda wako, tumeweza kupata vitu vingi sana kuhusiana na familia yako, kuhusiana na marehemu, vitu vingine ambavyo sisi wengine tulikuwa tunajiuliza tu huko mtaani. Nikusii wewe mtazamaji wa Toka Zamani TV uendelee kusubscribe YouTube channel yetu, ambapo ukienda YouTube ukiandika tu Toka Zamani TV utakutana na vitu vingi sana, lakini vile vile usikose kugusa alama ya kengele, ambapo utakuwa unapata taarifa kuhusiana na vitu vyote ambavyo tutakuwa tunaviweka kwenye TV yetu ya Toka Zamani TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Toka Zamani TV. Vile vile usikose kunifuatilia mimi ambaye nakuletea story kama hizi za mtaani. Naitwa Sadati Msauzi, kwenye Instagram natumia hivyo. Lakini nyuma ya kamera nipo na Eriki ambaye amesababisha upatikanaji wa picha pamoja na video hizi hapa. Kwa mtu yoyote ambaye labda ana send off, ana party yake, ana birthday labda, au ana shughuli yake yoyote vile, unaweza ukamtafuta Eriki popote na ukapata picha kali na vitu bomba kabisa. Niseme mpaka hapo nishafikia tamati, tutakutana wakati ujao.